Tukio la ajabu limetokea Marekani bana. Hili ni tukio ambalo limesurface kwenye mitandao ya kijamii. Tunajua we like pets, tunapenda paka, tunapenda mbwa. Hizi zote ni pets ambazo most of the times wazungu wenzetu wamekuwa wakipenda kuishi nazo, wanazitrain, zinakuwa kama marafiki ama sehemu ya familia, na nyingine zina passport. Do you know that? Sasa pet, yani mbwa inayofahamika kwa jina la Cecil the Sausage Dog, amemtia hasara bosi wake bana, baada ya kutafuna tafuna dola za Kimarekani 4,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 10 za Kitanzania. Pesa hizi bosi wake alikuwa akizikusanya kidogo kidogo na kuziweka katika bahasha na kuzihifadhi katika drawer ili aweze kumpatia fundi ujenzi ambaye atakuja kuwajengea uzio katika nyumba yao. Bosi aliyefahamika kwa jina la Clayton Law anasema kwamba mbwa huyo hakujua, yani yeye kwa mujibu wake anasema hakujua kwa sababu pesa zile zilikuwa zimewekwa katika kabati jikoni, huko alikuwa ameficha zake hizo pesa. Sasa bana, hii story imeibua comments kibao. Kuna baadhi ya watu wengine wanasema mi ningemla nyama, wengine wanasema sijui ningefanya vitu gani bana. Vuta picha, umehifadhi kila kimoja chako ambacho ulitamani labda kukitumia katika matumizi yako binafsi, alafu inatokea peti wako either paka ama mbwa ambaye unamfuga pale nyumbani anafanya kitendo kama hiki, yani anachana chana. Si unajua wale wanapokuwa wanacheza wanatumia zile kucha pamoja na meno, so obvious ni kuchana. Utamfanya kitu gani huyo mbwa ama paka? Mi nasubiri comments zako kupitia YouTube channel ya Manara TV. Mi naitwa Whitney Wanda, stick around.